Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa klabu ya Polisi Tanzania umethibitisha kuachana na kocha wake msaidizi Suleimani Matola ambaye amepata ajira katika timu nyingine. Huyu hapa afisa habari wa timu hiyo ya Polisi Tanzania akithibitisha.
Lakini pia tulijadili swala la Mwalimu Selemani Matola, alituletea maombi yake ya kuomba kusitisha mkataba kwa sababu amepata kibarua sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa sababu kwenye condition zetu za mkataba na yeye kipengele hicho kilikuwepo, kwa kawaida tumemkubalia, lakini kuna baadhi ya masharti anatakiwa yatimize ili kukamilisha jambo hilo, na sisi sasa hivi tunachosubiri akamilishe jambo hilo tuweze kumruhusu kuelekea katika klabu yake mpya ambayo ameomba kufanya nayo kazi.
Inadaiwa kuwa Simba Sports Club wamempa kocha Suleimani Matola ofa ya mshahara wa milioni 6 kwa mwezi, nyumba ya kuishi muda wote wa mkataba pamoja na gari. Pia klabu hiyo itailipa Polisi Tanzania kiasi cha shilingi milioni 12 kama sehemu ya kuvunja mkataba wa Suleimani Matola pamoja na mshahara wa miezi 3 kwa Polisi Tanzania. Aidha, inasemekana kuwa Simba Sports Club wameomba TFF kwa barua kumuondoa Suleimani Matola kama sehemu ya benchi la ufundi la timu ya taifa Taifa Stars kwa sababu na wao hawana kocha mkuu, wanataka awe na timu kwa kipindi hiki ambacho wanatafuta kocha mkuu. TFF wamewajibu na inasemekana kuwa nafasi ya Matola itajazwa na kocha Zuberi Katwila kutoka Mtibwa Sugar. Kwa sasa Suleimani Matola hayuko tena na timu ya Polisi Tanzania, kwani tayari makubaliano yameshafikiwa na atajiunga na Simba Sports Club muda wowote kuanzia sasa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.